Vipi mtazamaji wa Mtwara Online TV, ni kukaribishe sana kwenye kijiwe chetu cha Waswahili aka wana wananyenjemanga, wana wananyenje pwani, ambao huwa tunakutana hapa tunajuzana vitu vingi kabisa. Na leo kwa kipekee tumeweza kusogea hapa maeneo ya bandarini. Tumekuja kupiga stori na kaka zetu, dada zetu, lakini pia mama zetu ambao tunawapata hapa wakiwa wamejichagulia zao fursa mbalimbali za waingizia riziki kupitia msimu huu wa korosho. Kama unavyofahamu tena, dhahabu yetu ya kijani imepanda thamani. Karibu sana uweze kuungana nami. Hii ni Nanyenjemanga Nanyenje Pwani.
Kwa majina naitwa Jamila Liloko, ni mkazi wa Mtwara mjini. Niko hapa eneo la Magalani, eneo linaitwa Kona Mbaya. Niko katika biashara. Biashara zangu ni za mama lishe.
Na mnauzungumziaje msimu huu, na lakini pia mkiangalia msimu uliopita na huu, tofauti wake mkubwa hasa ni upi?
Utofauti upo kwa kutokana na bei za korosho. Kwa sababu bei za korosho zinavyopanda ndipo biashara nazo zinapokuwa mzuri zaidi. Na hata wafanyakazi pia na wao wanakuwa na moyo mmoja wa kufanya kazi na kupata kipato kikubwa, na wanakuwa na wepesi sana wa kula vyakula vya kutosha ili waweze kuwa na nguvu na kufanya kazi kwa bidii.
Msimu wa ngapi ambao unakukuta ukiwa hapa unakuja unafanya biashara zako?
Mimi kwa kweli biashara za msimu nimeanza muda mrefu sana. Nimeanza muda mrefu sana toka 2012, 13, 14. Tena nikiwa msichana mdogo mdogo fulani hivi. Nimeanza muda mrefu sana biashara za msimu, na kipindi cha nyuma msimu ulikuwa mzuri zaidi. Yaani ulikuwa msimu mzuri zaidi zaidi tena sana. Ila kuna baada ya miaka ya katikati hapa kuna vitu vilikuja vikapotea, msimu ukawa umekatika baada ya kuanza ule mfumo kwamba korosho zisiingie kwenye bandari ya Mtwara, zisafirishwe kwa njia ya gari. Kwa hiyo hapo ndipo msimu Mtwara ulivyokuja kukatika, na sisi wana Mtwara tukawa wanyonge sana tena maradufu, kwa sababu kipindi cha msimu na kipindi kisichokuwa na msimu kuna utofauti upo. Kipindi cha msimu kunakuwa na wageni wengi wanaingia. Kwa hiyo wageni wanapoingia sehemu lazima uchangamfu upatikane. Kwa hiyo biashara zinakuwepo na eka eka zinakuwa nyingi zaidi, tofauti na kipindi ambacho sio cha msimu. Kwa hiyo kipindi kama hiki kikipatikana cha msimu korosho kupita kwenye bandari ya Mtwara, sisi wana Mtwara waga tunanufaika sana. Ingawa bado kuna viongozi wanahitaji tuzidi kuumia, kwa sababu mwezi kama uliopita kuna kiongozi naona kuna kauli alikuwa amezungumza bungeni kwamba korosho zipite kwenye njia ya gari kwa sababu korosho zimejaa sana magalani huko. Magalani huko kwenye huko vijijini korosho ziko nyingi. Kwa hiyo Wahindi nao sijui wahurumiwe, sijajua kwamba yeye makusudio yake yakoje. Tunaona kabisa kwamba hayuko pamoja na maendeleo ya kusini, yuko tofauti. Kwa sababu korosho zinavyopitia bandari ya Mtwara, sisi wana Mtwara tunanufaika. Tunanufaika sana sana sana, biashara zinaenda. Kama kwa kipindi hiki, kipindi cha msimu mara nyingi kinakuja kipindi ambacho cha watoto likizo. Sawa, inakuwa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunafanya biashara na biashara inapokuwa mzuri zaidi, tunakuwa na bajeti ya wanafunzi kipindi ambacho cha kufunguliwa shule, yani shule Januari, tunakuwa na bajeti mzuri ya watoto. Lakini kama msimu ukisema kwamba msimu usipite kwenye bandari ya Mtwara, basi korosho zipite kwenye njia ya gari, sisi wana Mtwara kwa kweli tunakuwa wanyonge.
Mdau wa Nanyenjemanga, kama unavyoona bado tupo hapa maeneo ya Kona Mbaya hapa bandarini, tunaendelea kupiga stori na dada zetu ambao wanapatikana hapa wakiwa wanaendelea na mishemishe zao. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Mbuyu.
Shughuli yako kubwa unayoifanya hapa ni ipi?
Mimi ni wakala, natoa pesa, natuma.
Kipi hasa kilikuvutia ukasema mimi hapana, mbio mbio naenda zangu bandarini pale?
Kilichonivutia tangu jana nimefika hapa kuangalia angalia, nikakuta hapa watu wanatabika sana kuhusu kutoa na kutuma. Kwa hiyo nikachangamkia fursa, ndio nimekuja.
Biashara inaendaje?
Nashukuru Mungu, natuma, natoa sana.
Pesa kama zote.
Yeah.
Kwa hiyo huu mwezi wenu wa kuchuma huu.
Mwenyezi Mungu atusimamie, atujalie.
Nanyenjemanga, tunaendelea kuzungumza na mama zetu ambao wanapatikana hapa kona ya bandari au weke yenyewe wanaita Kona Mbaya. Mama, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ashura Ismaili, napatikana Mtwara mjini. Ni mfanyabiashara wa hapa bandarini.
Kipi hasa kilikuvutia mpaka ukajisogeza hapa kuendelea na hizi shughuli zako za chakula hapa?
Kiukweli ni maisha.
Tuna watoto, tuna wajukuu, wao wanahitaji kusoma, wanahitaji mazingira mengine, tuna wazee nao wanahitaji kula na mazingira mengine. Kwa ndio maana tukaamua tuje hapa kufanya biashara. Ila kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu tunapata riziki.
Kipi ambacho mnakitamani kuona kikiwa kinaendelea kwenye huu msimu au ili eneo ambalo mnafanyia biashara la bandari? Kitu gani ambacho mnakitamani?
Yaani hapa tunachotamani kikubwa kwanza msimu uendelee na korosho bado ziendelee kuja Mtwara kama kawaida, maana tunapata 200 200 kusema hapo tunakesha, lakini 200 200 tunaokota.
Huwa mnakesha kabisa.
Mimi hapa ninapoona nimetoka saa 12 asubuhi kwenda kubadilisha nguo nimekuja tena. Kwa kweli mimi ninakesha hapa.
Bandika bandua.
Bandika bani, yaani mimi unaona majungu yamekaa vile pale yale yale nimekesha mpaka asubuhi.
Ni mwendo wa fursa.
Yaani mwendo wa fursa, tunashukuru Mwenyezi Mungu lakini.
Sasa kipi unachoweza kuwashauri kina mama wenzio ambao wapo nyumbani pale leo hii wanakutazama kupitia Mtwara Online TV?
Yaani ninachowashauri wa mama wenzangu kiukweli, ingewezekana na wao waje tujumuike tutafute maisha. Hela ipo. Korosho zipo huko zimekaa makontena yapo, makorosho zimemwagwa top. Yaani wanashinda wao tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Idaya Musa Patakula.
Shughuli zipi hasa ambazo huwa unazifanya hapa maeneo ya bandari?
Misimu yote ya ambayo inapitia huku yote na mimi nanikuta niko hapa. Kwa sababu kama hivi naanza na mbazi, naanza na ufuta, na nini, naanza na salfa, na kuja mbazi, ufuta. Kwa yani hadi msimu wa korosho kiasi kwamba unanikutia hapa. Vitu vyote vya msimu vinanikutia mimi niko hapa. Eneo hili lote mimi nakuwepo.
Tukiongelea sasa kwenye msimu wa korosho hasa ni fursa hizi ambazo nyinyi huwa mnazipata, mnapika chakula na wengine wanafanya vitu vingine. Nyinyi hasa mnanufaika vipi na huu msimu wa korosho?
Tunanufaika kwa sababu gani? Shughuli zetu zinavyoenda, tunapata kiasi cha kujiendeleza maisha na watoto nyumbani.
Wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba, Mauta au Chitoholi kijini, eneo langu hilo. Mauta ndo alikopandwa babu yangu mzaa baba.
Shughuli zipi ambazo hasa unazifanya hapa maeneo ya bandari?
Hizi tunazozifanya hapa ni uchukuzi. Tunabeba kwa shilingi 500 gunia moja. Sio uchache, inasaidia sana.
Nguvu zako ndio ukusanyaji wako wa pesa.
Zangu alizonijalia Mwenyezi Mungu, nikizituma hapa napata riziki.
Siku unaweza kubeba magunia mangapi?
Kwa siku naweza nikabeba gunia hata 300. Gunia 300 unazidisha tu 500 mara 300.
Mzigo wa kutosha.
Wa kutosha kabisa, na riziki inapatikana na familia inaishi.
Kipi sasa ambacho natamani kuona kikiendelea katika bandari ya Mtwara?
Ninachotamani kukiona ni kwamba hili zoezi liwe la kudumu, kwa sababu inapofika masika kama haya watu ndio riziki inasababishwa. Tena sio sisi tu, watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania tunao hapa, tumejumuika nao, nao wanapata riziki.
Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Ahmad Mahmudu Salumu.
Shughuli zipi kubwa ambazo unazifanya hapa maeneo ya Kona Mbaya bandarini?
Bwana, kazi yangu kubwa huku iliyonileta ni kujitika magunia na kazi zingine ambazo zinatokea kwa papo kwa papo.
Siku unaweza kubeba magunia mangapi?
Mimi zidi sana 250, 300. Kiasi kwamba hapo tuna device, yani tunajumlisha tu, sababu haraka haraka siwezi kudanganya hapa, lakini unakuwa unapata hela ya kutosha kukidhi mahitaji ya nyumbani.
Kwa siku mtu una uhakika kwamba unarudi na pesa kubwa kweli kweli nyumbani.
Kwa siku unaweza kudai 50,000 mpaka 70 mpaka laki naweza kufikisha. Nguvu zako tu, na huku nguvu ndo mtaji.
Sasa ambacho natamani kuona kikiendelea.
Mimi ninachoshauri kama kuendelea nikiendelea ni hii hali iliyotokea sasa hivi ya msimu kwa unapitia huko msimu wa korosho bandari yetu ya Mtwara, basi ingekuwa endelevu tena. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulifanya hili jambo likawa jepesi kupitia huku, basi iwe endelevu vile vile. Na mimi naahidi kwa namna hii amtufanyia wana Mtwara hatuwezi kumpinga, tunampa mitano tena. Tumejipatia fursa. Hahitaji degree, hahitaji nini. Yaani kwa mtu ni nguvu zako, naamka asubuhi na bahati nzuri watu wengi sana mtaani hawapo wako huku. Yaani hata vitu vya kubakaji bakaji, kukabakaba, kuvuta ganja hivi na hivi na hivi vimepungua mtaani. Kero kero zile za kijinga kijinga sasa hivi hazipo. Watu wote kwenye kujitika, kwa sababu kuna kazi tofauti tofauti, kuna kufagia, kuna kushindia, kuna kubeba, kuna kukata sample. Kwa hiyo kila mtu na sekta yake anapata, kwa hiyo riziki inapatikana. Kwa hata vitu vingine na huku mwezi ukizingatia ni mwezi wa 11, 12, watu wanajiandaa kupeleka watoto shule. Kwa hiyo wanapata riziki ya haraka, kwenda kufanyaje? Kwa hiyo usikie kwamba tusipeleka shule kwa sababu ya nini, kitu ambacho hakitokei tena.
Bila shaka umeweza kuwasikia dada zetu, mama zetu, lakini pia kina baba wao wamezungumzia kiundani zaidi fursa zinazopatikana hapa kona ya bandari au Kona Mbaya. Usije ukasema msimu umeisha mimi sina chochote. Fursa hapa zipo chungu mzima. Unaweza ukajitika zako gunia hapa, kama unavyosikia gunia imepanda thamani 500. Haya 500 mara 300, kwa hiyo nguvu zako ni mtaji wako. Ulikuwa na mimi Mwananchi Manga wako Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Chao.